Miaka kadhaa iliyopita sikuwahi kujua kama itafika siku nitajisikia hiki ninachokifeel siku ya leo. Nimepitia mambo mengi sana na wewe. Nimepata shida nyingi mno, lakini sikukuacha wala kukutupa. Kwenye jua ama mvua, iwe usiku ama mchana, katika mtihani yote niliyopita nilikuwa na wewe tu mwanangu. Ulikuwa kama pochi yangu, bila kujua kesho utakuwa nani. Nilikupenda tangu siku ya kwanza na kuona. Nilikuthamini na kuahidi nafsi yangu kuwa nitakufa na wewe katika hali yoyote, bila kujua wewe una hisia gani juu yangu. Wala sikujua kama unaweza kuja kuwa faraja kwangu. Paula, mtoto wangu wa utotoni, mtoto ambaye nina historia kubwa na wewe. Leo napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunipatia wewe, sababu uwepo wako wa miaka kwenye dunia hii umenipa majibu yote ya maswali niliyokuwa najiuliza. Umekuwa faraja kubwa sana kwenye maisha yangu. Pamoja na umri wako kuwa mdogo, umeweza kusimama na mimi kwenye hali zote. Nimeshuhudia lililoniumiza likikuumiza pia. Umenifanya nione thamani yangu. Umenipa thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Katika safari hii umenihakikishia kuwa nina mtu mmoja ambaye hata dunia nzima initenge na kunizomea, yeye atabaki kuwa na mimi. Tena kwa moyo mmoja na mapenzi. Na mtu mwenyewe si mwingine yeyote ila ni wewe mwanangu. Nakupenda sana Paula, na nakuombea Mungu akukuze kwenye imani na akupe kila la heri katika dunia hii. Nilikupenda jana ukiwa mikononi mwangu, ninakupenda leo ukiwa binti, na naahidi kukupenda milele katika maisha yangu ukiwa kwenye hali yoyote ile. Ulikuwa wa kwangu na utaendelea kuwa wa kwangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Happy birthday my daughter, nakupenda sana. Bana, hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mwanadada Kajala ambayo amewahi kumwandikia mtu mzima Paula kwenye birthday yake. Bana, as we all know kwamba mwanadada Kajala amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anampenda sana mtoto wake ambaye ni Paula. As we all know kwamba ana mtoto mmoja na amekuwa akimthamini sana, na when it comes wewe ukitaka kumzingua Paula, yeye anakuaga mstari wa mbele sana, na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wamama ambao wanawapenda watoto wao. Yani amekuwa tayari kwa chochote pale ambapo Paula yani amekuwa na uwezo wa kumkingia kifua Paula kwa namna yoyote ile. Na huo ujumbe ambao nimekusogeza nao ni moja kati ya jumbe ambazo amewahi kuziposti mwanadada Kajala katika siku moja ya birthday ya Paula. Na kikubwa pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitokeza na kuweza kukinga kifua pale ambapo mwanadada Paula amekuwa akikutana na matatizo tofauti tofauti. Sasa kuna siku nyingine mwanadada Kajala amewahi kuposti ujumbe mwingine ambao nitakusogeza nao baadaye hivi, lakini kikubwa kwanza ni hizi picha ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha mama na mwanae. Last time nilikusogeza na story kwamba Paula pamoja na Kajala watakuja na kipindi chao, au itakuwa ni TV session ambayo inafahamika kama Mom and Daughter Like Twins, yani kwamba mama na mtoto wanafanana kama mapacha. Wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wako karibu sana, na hizi picha katika mitandao ya kijamii ambazo wamezipost mapema hii leo, watu wengi wameweza kuziwekea maoni yao. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, lakini kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho, itabidi nikusogeze na the way ambavyo wabongo wameweza kuzijadili picha hizi, the way ambavyo mwanadada Kajala ameweza kuziposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kabla tujaweza kwenda huko, nataka nikuhakikishie kwamba mwanadada Kajala amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anampenda sana mtoto wake, yani huwezi ukamfanya chochote Paula afa akakuangalia. Kuna siku ambayo aliandika ujumbe huu: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana, na kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kile anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula, sina budi kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani anapambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote. Huo ni ujumbe ambao aliuandika kwa ajili ya mwanae ambaye anafahamika kama Paula, na ni kipindi kile ambacho yalikuwa yametokea madude, sijui video fulani zimevuja na and then kuna vitu fulani vinamhusisha Paula, akaona sio kesi wala sio dawa aweze kuposti ujumbe wa type hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo amekuwa ni mama bora kwa Paula na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao Anampenda sana mtoto wake na anamshow love kwa namna yoyote ile, no matter watu wanasema nini, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana show upendo wa kutosha kwenda kwa mwanae, na amekuwa ni mmoja kati ya mfano wa kuigwa kama nilivyokuambia awali kwamba ifike wakati wazazi kidogo wawe wana show love kwa watoto wao, waweze kuwapambania kwa namna moja ama nyingine na kuweza kupambana nao katika hali zozote, na huku wakiweza kuwarekebisha kimaadili. Sasa ameposti picha hizi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na baada ya kuwa ameposti ameandika "And in this world she's my world", afu akamweka emoji za love, akamtag the real Paula Kajala, afu akamtag mpiga picha wao ambaye anafahamika kama Ash Images. Aunty Ezekiel ikapita pale kaweka emoji za love, lakini huyu mwingine kasema very enchanting, kaweka emoji za love pia, lakini mwingine kasema charming. Huyu mwingine kasema bana, hebu tupishe sitaweza kumalizia. Huyu mwingine kasema hizi picha unaombea mkopo kabisa BOT pale. Huyu mwingine Kajala samani, Paula akizingua unamtia vibao au unamfanyeje? Naona unampenda mwanao mpaka nahisi upigwi huyu, apigwi huyu jamani, mpaka naona mimi kama mzazi wangu anipendi. Huyu mwingine kasema angalia post, sitaweza kusoma ili nitangazo. Huyu mwingine kasema mom and daughter. Unaweza kuona the way ambavyo watu wengi wamekuwa excited na hizi picha, wameweza kushow reaction. Huyu mwingine kaweka emoji za love pia. Huyu mwingine kasema reality show iliendaga wapi? Bila shaka huyu anafahamika kama Pulio Piwa, bila shaka anaongelea ile reality show ambayo nilikusogeza nayo mwanzo, ambayo walisema kwamba watairelease inafahamika kama Mom and Son as Twins. Lakini Tommy Pranams kasema sister in law, kaweka emoji za love. Yumi Eyes kasema nawapenda. Mwingine akasema nawapenda mimi jamani, kamtag the real Paula Kajala pamoja na Kajala Frida. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Paula, I mean wa mtu mzima Kajala, baada ya kuwa ameposti picha hizo na watu wengi wameweza kuonyesha reaction zao kwenda juu ya picha hizo. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako kwenye comment section utaweza kuyadropisha, lakini pia kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media. Na zile fuata zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout kwa wanetu ambao mmekuwa mkiweka comment zenu kwenye comment section, wanetu kutokea 254, 255 Bongo Tanzania, lakini 254 Kenya, lakini na 256 Uganda. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnakuwa mkishow love la kutosha pale ambapo sisi tunakuwa tukipandisha video zetu na kuweza kukuhabarisha. Bana, tumekuwa tukizingatia sana maoni yako, tuwekea maoni yako, unaruhusiwa kutukosoa au kutuponda kupitia katika comment section, kwa sababu tumekuwa tukizingatia maoni yote ya aina zote na tumekuwa tuki modify na kuweza kuyazingatia yale maoni ambayo yamekuwa ukituandikia kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho unabidi ukifanya usisahau kusubscribe. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.